Leo tumekuja katika ziara kama tulivyoeleza. La msingi zaidi kwa hili ambalo linafanyika hapa ni mwanzo mzuri wa kukuhakikishia mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi itasimamiwa vizuri. Sitegemei kutoka kwa watumishi hawa tusikie visingizio vya kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu hawana sehemu nzuri ya kulala. Kipindi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan na mimi nikiwa msaidizi wake namba moja, sio kipindi cha kufanya mzaha katika maslahi ya watumishi wa umma. Sisi ndani ya wizara tutaendelea kusimamia maslahi ya watumishi wa umma. Tutaendelea kuhakikisha watumishi wa umma hawa wanakaa katika mazingira mazuri. Na ndio maana mimi kama waziri saa zote huwa nawakumbusha hususan maafisa rasilimali watu kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha watumishi wa umma hawa wanakuwa wenye furaha saa zote. Huna sababu mtumishi wa umma kuondoka kama mambo yenyewe ni mazuri haya. Lakini pia mipango yenu ya maendeleo mlosema juu ya hitajio la kuendelea kuongeza nyumba, na mwaka huu kwenye bajeti mmekwisha tengewa fedha zaidi ya shilingi milioni 256 ambazo mnakuja kwa ajili ya kuendelea kujenga nyumba zaidi za watumishi. Nimepata nafasi ya kuziona mwenyewe nyumba hizi. Mheshimiwa Rais anafanya hivi ni kwa sababu anawapenda ili mtekeleze majukumu aliyowaahidi Watanzania wake. Nikuombeni sana wale ambao mmepewa kazi na mkapewa vitendea kazi, nendeni katika maeneo, tekelezeni wajibu wenu. Wale ambao mnatakiwa kusimamia watu, simamieni watu vizuri ili majukumu yenu yaweze kukamilika vizuri. Lakini pia wale ambao mnatakiwa kuhakikisha kwamba ustawi wa maisha ya watu yanakwenda vizuri, fanyeni hivyo. Hatupendi kusikia wananchi wetu wanalalamika wakati mwingine. Niwaombeni sana, endeleeni kuchapa kazi. Sisi kama Wizara ya Utumishi ambao ndio tuna jukumu la kuwaleta hapa Nzega, nataka kuhakikishieni kwamba kwa upande wa serikali yenu tutaendelea kutekeleza na kutimiza wajibu wetu ili kuhakikisha kwamba watumishi hao wa umma waliopo ndani ya halmashauri ya Nzega wanatekeleza majukumu yao vizuri.
Kazi na utu, tunasonga mbele.